Hata safari muda huo huo. Kwa hiyo jipigie na kila kitu na stoko yako, hata madawa ya kuvuta weka kibindoni, hiyo tayari.
Hiyo tayari ni.
Kweli mwanangu. Sasa nikawa tumetoka sisi nyumbani kwetu, geto letu ndio hili, tukawa tumekaa kwa mbali tu, ila tunapangalia mtaani kwetu, nyumba yetu kama hiyo tunaangalia.
Mm.
Basi mwanangu, ile siku mwanangu, serikali imekuja hadi pale mwanangu, wewe tibu tibu, mama mwenye nyumba yuko wapi? Hapo nasikia panauzwa madawa sachi sachi na kiki kiki timu ni timu ni bana, yeye mama mwenye nyumba naye alikuwa tulivyompanga wewe hapa kuta sisi tumefunga, akiuliza mtu yote anamwambia humu hakai mtu, chumba changu cha wageni, yani wageni wangu wakifikia hapa wageni ndio nafungulia humu walale. Basi ile patrol ya siku ile mwanangu, walikusanya kusanya magoli magoli mengine, wakawa wamekusanya kusanya watu wengine, wakagawa kesi za mpango nini, wakarudishwa za mabongo.
Mdogo wako kukamatwa.
Ah, mdogo wangu yeye tena kule bosi wake si mkubwa na taarifa anapewa mapema, aliweza kule kuescape mapema, si unajua zile na mpaka yeye ndo akanipa mchongo.
Ah. Mm. Mm.
Ina maana siku hiyo dogo asingenipa ule mchongo, mimi niko tunakuja kuisha siku hiyo wote kwenye kichumba, mimi na mwanangu wote.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri, tuko tunakuja kuisha hapa.
Mm.
Basi dogo baada ya kunipa ule mchongo sasa pale na nini, na ule siku ile wazee ndo wameingia pale, kawa tibui tibui, bi mkubwa kuweza kutaja bwana watoto wenye nyumba hiyo wako wapi, akawa karabunda. Sijui umesema vizuri, ule ugeni sasa pale ukaondoka.
Eh.
Sisi tukawa tunaendelea kukichanga zetu pale pale Kurumani. Tuna kichanga kichanga kidosho, imefikia 2020 kutoka 19 tena imeingia 2020.
Mm.
Mimi nikamtumia hela na shemeji yangu ambaye mama, unaona mama Yusuf ana mdogo wake, nikamtumia hela mdogo wake.
Mm. Hiyo kwa mwaka 2000 makasi dogo kutoka kule South alitoka wapi kule dogo ilikuwa mwaka 2020 kuja huku.
Wapi?
Yule dogo alimsaidia yule ale anauza viatu yule nani yule.
Ah, 2019 nani Mudi, unasema
Mudi 2020.
Mudi 2019 mwishoni,
Ndio 2020 unasema 2020 kaingia pale.
iko 2020 inaenda 2021, si ndio?
Mm.
Kwa sababu mimi nakumbuka hapo Yusra yule nilimtumia
Mm. Sasa wewe hii hapa wewe unasema 2010 na 2020 ndio inaingia.
na 20 na 20 ile bwana, mwishoni ndio Yusra anaingia kutoka Bongo.
Mm.
Yusra nilimtumia hela hapo, nikamtumia hela Yusra na yule mama yake mdogo, nikamwambia njoo naye Yusra.
Mm. Ndio.
Kweli mwanangu, yule mama yake mdogo na Yusra sasa
Ah. Ah, turudi sasa kule geto mnazichanga sasa.
kule geto bye.
Tusiruke story eh.
Pale geto sasa ndio sisi tumekichanga kichanga kama kawaida, mwanetu anatuletea kazi, tunauza tunakichanga mdogo mdogo, kafikia yeye kiela fulani, kaona ila ndio 5,000 hii, ngoja kwanza mimi hapa nishakuwa hapo na mzunguko na nini na kazi yangu inaendelea, ngoja nimtumie hela Yusra aje.
Mm.
Nikamtumia hela shemeji yangu sasa ambaye mdogo wake na mama Yusra, nikamwambia bwana, hii hapo tengeneza pasipoti, mtengenezee na Yusra, mimi nataka uje pasipoti zikitengemaa tu njoo naye Yusra.
Mm. Mm. Mm.
Kumtumia ile hela, bibi yule kashughulikia huku na huku bila mama yake Yusra kujua, ajui. Nikamshughulikia shughulikia makaratasi karatasi, kamshughulikia shughulikia tena, Yusra anakuja kwa mara ya pili, kaja kinyamsisi. Nilimwambia usimwambie mama yake, wewe mlete kama wewe, mlete kama wewe, kama wewe, yani usimwambie mama yake dada ambaye yeye ndo anamuita dada, usimwambie bana mama yake bana baba yake anamtaka, wewe mlete kama wewe.
Kama mm. Mm.
Kweli mwanangu akamleta Yusra, Yusra akaingia. Mimi nikampokea yule pale shemeji yangu na nini, nikampokea nikamwambia bwana pumzika hapo hata wiki, afu tena nakukatia tiketi utarudi Bongo.
Mm.
Kweli tukawa tuna naye pale pale chakani kwetu mule mule kwenye jengo letu ile la kuuzia madawa.
Mm. Mm.
Tuna naye mule, maisha yanaenda. Asubuhi Yusra namtoa nampeleka shule, namtoa nampeleka krechi pale nini, apata pata uzoefu kidogo. Imefika wiki na nini, mimi nikaenda kumkatia tiketi shemeji yangu, kamkatia tiketi akarudi, kurudi Bongo. Sasa ile anarudi tu Bongo siku hiyo sasa, mama yake kumbe mama yake na Yusra kule, mama yake na Yusra yule kampigia simu akapewa miziki sasa, akaambiwa bwana Yusra hapa kaja akachukuliwa na baba yake, hajasema kwamba mdogo wake yeye ndo kamleta huko, yani kwamba mimi nimeenda kule nimemchukua, ndo akaambiwa hivyo ndo akaambiwa hivyo.
Mm. Mm. Umemtorosha yani.
Kwa hiyo hamjui yuko wapi na nini, akaambiwa bwana, si hapa hatujui yupo wapi. Yusra akaondoka, ila yuko kwa baba yake. Umenisema vizuri poa. Mimi nikawa nakaa naye kule Yusra.
Tumekaa naye Yusa kweli, tukawa tunakaa kule Yusa, tunauza zetu madawa yetu kama kawaida. Asubuhi nini napeleka shule, jioni naenda kukifuata.
Mm.
Nikaja kupata message ya Candice. Candice ananiambiaje bwana, mimi sasa hivi madawa tena chumvi sivuti, chumvi sivuti na nini, nafanya kazi, umeelewa vizuri, nimetafutiwa kazi na mzee, nafanya kazi. Sasa bwana, kama unataka tuwe pamoja na wewe, achana na madawa, urudi tuwe pamoja.
Na wewe. Mm. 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 Huyu tu pamoja.
Mimi nitakuja huko, kama sio kuja huko au wewe nitakutumia nauli, yani popote unapotaka mimi na wewe tutakwenda kuishi, ila kwanza tu uachane na madawa.
Mm.
Da, nikamwambia usijali mke wangu, nimekuelewa na nashukuru sana, ila mwanao yupo hapa, yupo Yusta kaja, yupo hey, nipe niongee naye, nipe niongee naye.
Mm. Yusra. Mhm.
Nikampa simu, wakaongea ongea pale, wanaongea ongea. Basi baada ya kupokea ile simu yake ya mwisho,
Mm.
mimi nikawa na stress sana, nafikiria madawa nayo nitaacha vipi, na mwenyewe yashanichosha, si unajua zile yashanichosha, nafikiria.
Ah.
Basi siku hiyo sasa kuna ugeni wananchi sasa pale sasa tushaanza kufahamika kujulikana, maana madawa goli hata mwe mnauza chooni watu tu zile movement tuna watu washaanza kuzijua, mbona pale pako hivi pako hivi, tibwili tibwili.
Mm. Movement wanazijua. Mm.
Siku hiyo wananchi kikawa kimenuka, si unajua zile kunuka kile mwanangu ile, tukaacha ile
Mm. Mhm.
kunuka kile wazee, tukaacha mwanangu ile, wananchi wanakuja mwanangu, sisi hatuna hili wala lile, tupo zetu ndani mida ile pale, Yusra ipo zake shule, sisi tupo ndani, hatuna hili wala lile. Kumbe huko wananchi ile hawezekani, wanatuharibia watoto wetu, unajua zile ule msako ulikopo, wanakanyagia kila goli, kila magoli yanayouzwa madawa. Wewe walikuja pale dakika tu kwanza, chumba kilikuwa cheupe, dakika tu chumba kilikuwa cheupe. Kwanza wale walipoanza kuingia, kwanza hawakuanza kukanda, kwanza walianza kujipoza.
Mm. Mm.
Hii ndio ponea ponea yetu na sisi kutoka hiyo.
Mm.
Wao kwanza walipoanza kujipoza, yani vitu vya chooni kule, ndugu, tunajua wao huko wanaanza vitu kuna vitu wamaliza, chumba kikawa cheupe, wakafuata tena wakawa wanaenda magoli mengine mengine. Mimi nikampigia simu yule bingwa wangu, bwana sasa inakuwaje? Akaambia bwana, sasa sikiliza, kwa hiyo ina maana hela zote umechukua? Nikamwambia ni hapa hatuna A wala Z, yani nimeweza kutoka mimi kama mimi tu, mimi nina hela.
Kumbe wewe umetoka nazo.
Wewe unauza madawa yenyewe muda wote unajikoki, muda wote unakaa hela unazo, yani nimejipigia lolote inaweza ikatokea, unakimbia, unaweza kukimbia na hela zako.
Mm. Mhm.
Kwa mimi nilipompa mteto ule nikamwambia bwana, mteto umekuja hivi mwana, wazee ambao wametukanyagia hawa wananchi na wamechukua kila kitu hapa.
Kila kitu.
Sijui umenisoma vizuri, wamechukua kila kitu. Ndio wamechukua kila kitu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje bingwa? Kwa bwana, sikiliza hapo bwana, sisi tunahama karibu, tunasogea mbele kama vipi, au unasemaje wanangu? Kaambia poa baridi, ila fanya mpango kwanza, tuushie hela kidogo kwanza tuweze kwanza, sio tupate nauli, tuchukue gesi, maana sisi tunaogopa tena kurudi kule kulala pale.
Pata nauli.
Tunajua zile wanaweza wakaja majamaa, tunawajua. Hamna hao tena hawaji tena, mzee wamechukua kila kitu, basi hawarudi wenyewe, rudini pale tu. Kaambia bwana, sasa bwana tunabishana, wewe tutumie kwanza hela, si leo tulale hata hapa mjini kwenye kigesti chao pale pale mjini, sasa kwenye town, kwenye kitauni chao pale Gomani.
Mm.
Kweli mambo akatutumia 2000. Tukaenda tukaitoa kama hivi huku, tukaenda tukatoa, tukaenda kupumzika guest, tukaenda kumchukua mtoto kule, tukapumzika kwenye guest, tumekaa kwenye guest kile huko tunafanya mawasiliano da. Kwa hiyo na wakwambiaje, chumba cheupe wamesafisha.
Kila kitu.
Sio umesema mambo ya kuamini. Sasa kabidi ampigie mama mwenye nyumba.
Mm.
Mama mwenye nyumba kampa nao milio hiyo na kila kitu, unajua zile kampa milio hiyo
Mm. Hatari.
bwana.
Haya jamani, tuendelee kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia watu wa YouTube na pia watu wa TikTok pia msisahau kusubscribe pia na kutu follow account yetu ni mpya ya TikTok pia jamani, mtu follow account ni mpya na bado tunazidi kumwaga moto na TYRESE pia, lakini muweze kutuchangia ili tuweze kuweza kununua kamera, tuweze kuongeza taa, light, umeona eh? Kwa hiyo namba yetu ya kuchanga kwa kutusponsor kwa hichi kipindi chetu, namba yetu ni 07132124 34 na 0756 21 24 35. Hiyo ni namba yetu ya Voda pia, ili muweze kutuchangia ili tuweze kumwaga moto zaidi, kutusponsor na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, wakati tuko na ndugu yetu Bwana TYRESE tunazidi kumwaga moto. Naam, sasa pale mkaenda kumchukua Yusra.
Tukaenda tukamchukua zetu Yusta pale, tulipomchukua Yusta pale tukarudi naye kwenye kile kigesi. Sasa tukawa tumetulia kwenye kile kigesi, tunatweta tena. Bwana, kila mtu tunawadiscuss sasa wale wana kijiji. Wale watu nao bwana, sema nini mwanangu, ndo changamoto zake hiyo. Tuko mai tu mwanangu, tukichange change kama vipi tuweze kupata nauli hata turudi Bongo. Mimi nawaambia sasa mwanangu Uche, tuko mai kwa mai hapa mwanangu, tukipata sasa nauli turudi Bongo kama vipi. Basi poa, mpigie mwamba kama vipi, haileti kazi kweli. Kaambia sasa huwa sasa bingwa inakuwaje? Nampigia simu sasa yule bingwa. Bingwa sasa inakuwaje? Bwana, ngoja ngoja kidogo kwanza, subiri kidogo kwanza, kwa shwari kidogo. Wiki inayokuja. Kaambia sasa sikiliza, sisi bwana hapa tupo kwenye guest hapa tunalipia. Sasa ni tunafanyaje hapa? Sisi hela zetu tunazo, tunatoa kwenye msisi tu, ila kwa ule bosi wetu tunakwenda kama hatuna kitu. Yaani yeye ajue, kwa sababu asije akaona mbona nimebunda tu afu wao wanaishi vipi pale na wao wanasema wamekanyagiwa kila kitu, wamechukuliwa kwa wana hela, asijiulize maswali kama sisi.
Kama mna kitu ili mradi ajue.
Tukawa kila hatua tunampigia simu yeye ili ajue kabisa hatuna kitu. Kwa sasa sisi hapa tunaishije na wewe umesema kazi tena utatuletea wiki ijayo.
Ngoja leta.
Moja yeye sasa na hapa sisi tunaishi hivi, sisi hapa tupo guest bwana. Kaambia poa, mimi nakuja wiki ijayo. Akatutumia tena 3,000. Basi hiyo itakusogezeni sogezeni mpaka mimi nitakapokuja. Ndio kutuambia baridi. Tulivyoitoa ile 3,000 tena tukawa tunatumia mdogo mdogo. Alivyokuja akaenda akachukua mtaa mwingine, yani akachukua room nyingine sehemu nyingine, yani sio mbali na pale, ili mradi wale wateja wetu tusiwapoteze. Sisi sasa tukawa tuna kazi, Uche yuko nje, mimi nipo pale ndani kwenye goli letu jipya. Uche yuko nje, ana kazi ya kuwaelekeza wateja kwamba sisi sasa hivi tumehamia kule.
Kule.
Sijui umenielewa vizuri?
Sio pale, kule.
Sio pale, sisi tumehamia kule. Yaani mteja yule anasema bwana sisi wapi hiyo sasa hivi bwana tunapatikana kule. Ikawa sasa tunaanza kuwavuta mdogo mdogo wateja wetu. Tunawavuta wahamie
Upande wa kule.
waweze kulijua goli letu jipya. Sijui umenisoma vizuri? Waweze kulijua goli letu jipya. Huko tuna push push mdogo mdogo kazi. Sasa pale mauzo kwanza yakawa kidogo yamepungua. Spidi kidogo pale ikawa imepungua.
Haya, kwa leo tuishie hapa. Watu wa YouTube msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Na pia tunapenda kuwaambia kwamba wadau mbalimbali mweze kutusponsor na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Bwana TYRESE, tunazidi kumwaga moto. Kwa hiyo muweze kutuchangia jamani, tuchangieni chochote kilichokuwa mnacho, ili mradi kipindi chetu kiende.
Nilichokuwa nacho
Namba zetu ni 0713 21 24 34 na namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Tunaombeni jamani, ni sponsor wa kuweza kukiendeleza kipindi chetu, mtusapoti kinamna moja ama nyingine kuendeleza na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo tafadhalini sana muweze kutusapoti kinamna moja ama nyingine. Bado tunazidi kumwaga moto tukiwa na ndugu yetu Bwana TYRESE. Kwa leo tunaishia hapa kwamba wana kutoka ya zamani goli jipya, anaambiwa kwamba moja kwenye goli jipya.
tumetoka kwenye ile goli la zamani tumeingia ile goli jipya.
Kwa hiyo sasa pale pale.
Pale pale Kurumani pale Kurumani.
Kwa hiyo tunaishia hapa kwa leo. Kwa hiyo tusubiri wiki inayokuja inshallah.